Mapambano ya ngumi za kulipwa kati ya mabondia wa jiji la Mbeya na wale kutoka Dar es Salaam yamechelewa kuanza kutokana na kuchelewa kukamilika kwa matengenezo ya ulingo ambao ulikamilika saa 4 usiku. Baada ya kukamilika kwa ulingo huo, mabondia wa jiji la Mbeya na wale wa Dar es Salaam wakapanda ulingoni kuonyeshana kazi, ingawa kila bondia alicheza kwa tahadhari kubwa, kwani alihofia ulingo na pili mpinzani wake aliyekuwa akicheza naye.
Hapana, sijajiuzuru. Bado unajua elimu ya mabondia inabidi, elimu ya sheria za ngumi inabidi zifike mpaka sehemu za mikoani, kwa sababu bado ninaonesha niko hai. Bondia anajiuzuru siku zote anakuwa anaonesha ufu ambaye bondia anachoka, lakini ukiniona bado nina confidence na bado naweza kuendelea. Sema kwa kuwa ndio imeshatokea, basi napenda kuachia ila wajue kwamba mimi sio mtu mzuri.
Shukuru kwa ushindi mzuri kama nilivyoahidi mashabiki wangu. Wameona ushindi wangu, kazi yangu wameiona jinsi nilivyoifanya, kweli nimetekeleza kama nilivyoahidi. Namshukuru Mungu.
Tusiseme rahisi, ni mechi nzuri nguvu. Huyu boxer akikutana na boxer mwenyewe kiukweli legelege, raundi ya kwanza ya pili anakaa, nadhani mikiki mikiki yake umeiona. Kwa kuwa mimi nina experience, nina uzoefu wa kupigana, nimejaribu kumcontrol na nimefanikiwa, lakini ni boxer ambaye sio kumchukulia poa poa.
Kwamba sio kubali kushindwa, sio mshindani. Nimejitahidi, nimecheza raundi ya kwanza, ile ya pili kwenda ya tatu nikashangaa ghafla kizunguzungu kimenishika. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikikubali matokeo kuliko kuja kuumia zaidi. Ila nawaahidi wapenzi wa ngumi, nitaenda kujipanga, nitamwomba tena kwa mara nyingine tena.
Mashabiki wanasema Mbeya kuna vipaji vingi vya masumbwi, lakini tatizo lake ni miundombinu duni ya mchezo huo.
Mechi za leo ni nzuri sana, wapambanaji wote walijiandaa vizuri, lakini matokeo ni matokeo. Matokeo ya ngumi kuna kushindwa, kuna kukubali. Lazima ukubali matokeo, unapopigwa lazima ukubali matokeo.
Mchezo wa ngumi ni kama michezo mingine tuliyoizoea, lakini mchezo wa leo umefurahisha zaidi. Naomba wadau tunaosemea wadau, ina maana serikali ikiwepo, wafanyabiashara wakiwepo, waweze kutusapoti mchezo huu wa ngumi uweze kukua zaidi kama michezo mingine.
Kama mtu iko hivi iko hivi, watu wanabadilika. Huyo Tyson mwenyewe alikuwa ni kibaka mitaani, lakini Tyson yuko wapi? Ni bilionea, na iliyombadilisha ni mchezo wa masumbwi, ndio unaoonyesha mfano duniani. Kwa kweli unaweza ukamtoa mtu katika hali ngumu akaja akabadilika. Kwa hiyo jamani, serikali muangalie.
Katika mapambano hayo, bingwa Afrika Mashariki Meshack Mwakemo wa Mbeya alimpiga Hamisi Msondo kwa technical knockout ya mzunguko wa tatu, na Joseph Sinkala akampiga Azizi Uliza wa Dar es Salaam kwa KO ya mzunguko wa tano. Malio CHETO, TBC, Mbeya.